Nakushukuru sana unayependa kunifuatilia katika somo letu la Heri Wapatanishi. Leo nimekuja na neno moja tu kutoka Warumi 8 mstari wa 14. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Umeshawahi wewe mwenyewe tu kufikiria mawazo yako yanaongozwa na nani? Ama maneno yako yanaongozwa na nani? Au matendo yako yanaongozwa na nani? Je, hayo unayoyawaza, unayoyatenda na kuyanena yanakupatanisha na Mungu au yanakufarakanisha na Mungu? Hivyo ningependa sana nikufahamishe siku ya leo kwamba kama kinywa chako kinaweza kulaani au kunena mabaya au kuzungumza chochote mabaya, au fikira zako unaweza ukawaza chochote kibaya au ukatenda ambacho unajua kabisa iko kinakutoa kuwa mwana wa Mungu, ukawe ukijua kuanzia leo hii, penda sana kinywa chako, mawazo yako, matendo yako yakupatanishe na Mungu. Usitoke kwenye uso wa Bwana. Maana tukiangalia pia katika Warumi 12:14 inatuambia kabisa watu wanaolaani. Sasa ukiongozwa na Roho wa Mungu huwezi ukamlaani mtu, huwezi ukamlaumu mtu, huwezi ukamhukumu mtu. Maanake mwenye kuhukumu peke yake ni Mungu. Sasa ili uwe mwana wa Mungu, sio kuokoka tu na matendo yako. Je, unaishi katika hilo tengenezo la kuongozwa na Roho? Sasa ukijijua kwamba huishi katika tengenezo za kuongozwa na Roho, kuwa mwana wa Mungu, ile certificate ya kukufanya wewe kuwa mwana wa Mungu huna, hilo ukae ukijua kabisa kwamba ina haja na sababu ya kunifuatilia katika kipindi changu kuweza kukupatanisha na Mungu wako, ili uweze kuacha kutumia kinywa chako na mawazo yako, kwa sababu shetani huwa anashika mawazo yetu, huwa anaingiza wazo kwenye akili yako. Ndio maana unaweza kulaani mtu, unaweza kumfikiria hata mtu vibaya, kwa sababu tayari una kitu umekiwaza akilini mwako. Hivyo ningependa kukwambia usiku wa leo, hebu kinywa chako kikupatanishe na Bwana. Hebu mawazo yako yawaze sambamba na Bwana atuwaziayo, maana pia ametuambia yeye huwa anatuwazia mema. Je, wewe unamwazia nini ndugu yako? Unamwazia nini mkeo, mume wako? Unamwazia nini bosi wako? Je, hayo mawazo wewe kweli ni mwana wa Mungu? Mungu anaweza akajivunia wewe kwamba kuna mtu mmoja anaitwa fulani aliokoka siku fulani na akaenenda kwa mwenendo ninaohitaji mimi kuwa wakili wangu sahihi, au katika wokovu wako unakuwa ni wakili wa shetani. Kwa nini? Kwa sababu ya maneno yako. Hivyo acha leo kuwa mwana wa Mungu, kuwa balozi mzuri kupitia mawazo. Ukishaona kama kuna mawazo tofauti, ukishaona unanena kisichofaa, wewe utakuwa uongozwi na Roho. Anayeongozwa na Roho anakuwa ni mwenye haki, anakuwa ni msafi wa kinywa chake na mawazo yake na matendo yake. Hivyo ninakukaribisha sana kuendelea kufanya na mimi kipindi kijacho. Mungu akubariki sana, endelea kubarikiwa.